Pigili.
Zembwa.
Sababu ya Tanzania kazi ni shida. Sielewa.
Wewe hivi huyu anachukuaje hiki kijiji? Huyu kashaanza kututawala eh? Ah. Ameshaanza kuzoea hiki kijiji. Anafanya kama kijiji ni cha kwake, si ndio? Yaani mbele yangu mimi anachana na mimi tunaongea hapa anampata mwanamke. Sawa. Mama mdogo naye mama mdogo wake mama mdogo.
Ikombe, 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 Ikombe.
Buda, Mama Lulu ana nguvu ya asili ya kijiji cha Ikombe. Viganja vyake na unyayo wake vina chembe chembe za uhai wa mimea na uoto wa asili. Hivyo nimetazamia kwamba ikikupendeza ni vyema Mama Lulu arudi kwenye majukumu yake kama awali. Hiyo itasaidia kujenga uzio kati ya ndume na wanakijiji wa Ikombe. Yeye hatoweza kuwafikia kirahisi wanakijiji wa Ikombe.
Hilo nililifahamu kabla, ila nilitambua ya kwamba wewe una mahusiano na Mama Lulu kabla hata sijaingia hapa Ikombe. Ndele, nikwambie kitu kimoja, kazi yetu na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Sasa basi, nakwambia hivi, tufanye kilichotuleta Ikombe na sio mapenzi.
Huyu si Ndele huyu? Maskini, maskini, maskini.
Nakuelewa Buda, na nakuahidi siwezi kufanya hivyo.
Mara nyingi sana wewe unasema hivyo hivyo, umenielewa, lakini hili nahitaji utekelezaji mara moja na iwe kweli.
Hata kama vichando tunaongea peke yetu. Sasa ukichaa gani wewe unaongea peke yako? Afu
Usilolijua, tumebakiwa na muda mchache sana wa kuimaliza kazi yetu na turejee kule nyumbani.
Erokamano Nyasaye ber, erokamano Nyasaye ber, erokamano, erokamano Nyasaye. Erokamano Nyasaye ber, erokamano Nyasaye ber. Nipo huku.
Pigili.
Zembwa. Mayasa, karibu.
Asante. Unajionaje na hali baada ya mazao kupotea na kurejea?
Kusema ukweli, kwanza naishukuru sana miungu ya kijiji cha Ikombe, maana kwa njaa ile nahisi ningekufa kabisa, ila nashukuru kwamba tumbo langu sasa linaendelea vizuri.
Ni jambo la kuishukuru miungu kwa kweli, na tunatarajia kupata mtoto mwema mwenye tabia njema na afya tele pia.
Asante, lakini nilikuwa natamani nitakapojifungua mwanangu awe na tabia kama za kwako.
Dadela, kwa tabia gani njema mimi nilizo nazo?
Unajua Mayasa, siku zote wazee wanasema kwamba mganga hajigangi. Vile vile na wewe huwezi kuona tabia ulizonazo, bali sisi ndo tunaokuona wewe. Wewe ni binti mmoja mrembo, mtulivu, huna mambo mengi, upo tofauti kabisa na mabinti wengine wa kijiji cha Ikombe.
Asante Dadela. Vipi, mumeo Zumba yupo?
Zumba tena mida hii umkute nyumbani? Ha, uongo. Katoka zake kaenda kuwinda huko.
Anakuhangaikia mwenyewe na mwanao. Dadela, mimi kuna jambo kidogo limenileta hapa kwako. Nimesikia shangazi yupo Nikaona sio vyema niende moja kwa moja kwa mtabiri. Nimeona bora nipitie hapa kwanza.
Wewe tena. Kuna jipya gani limetokea tena katika kijiji cha Ikombe? Maana tunaanza kushtuana sasa hivi Mayasa.
Anaftali anaumiza kichwa sana. Anaweza kufikiria kufanya lolote lile. Na hata hivyo anaweza kaungana na ndume ili kutukwamisha mpango wetu uliotuleta Ikombe.
Hamna, hamna, wewe sio kichaa. We sio kichaa. Kichaa huwezi kuongea peke yako kabisa. Alafu umenyoka. Wakati siku zote huwa nikikutana naye nikimsalimia Figili huwa ananijibu Jamba.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe amewahi pewa kazi na akashindwa. Hivyo basi anatutengenezea mitego mitego ili na sisi tushindwe. Unapaswa kuwa makini sana Ndele, kwa sababu anafahamu asili ya nguvu zetu. Itakuwa ni vyepesi sana kutudondosha sisi.
Akili yako ni pana sana kwenye kufikiria, hivyo nikupongeze sana.
Afu anaongea peke yake. Cheki anavyoonyesha maneno. Anaongea vizuri. Jamani, afu amesema amenyoka. Wakati siku nyingine huwa anapinda hadi mgongo.
Ndele, na ndio maana nilipewa uwezo zaidi yako. Alafu pia usichokijua kuna binadamu kakuona. Hivyo jihadhari kulikabili hilo.
Binadamu?
Ndele, rudi kwenye muonekano wako.
Ah, huyu sio mgonjwa.
Dada bana, usiwe na wasiwasi wala hakuna shida kubwa. Unajua hapa kijijini haya mambo yaliyotokea kwa siku kadhaa zilizopita kiukweli yananichanganya. Yaani ghafla tu chakula kinapotea, ghafla tu kinarudi, yaani mambo yanayoendelea yananichanganya. Kwa hiyo nimeona ni heri nije nimuulize shangazi, huenda kuna lolote ataniambia nielewe. Maana kiukweli yani sipo sawa, nafikiria sana dadangu.
Shangazi bwana, hata sisi tulijaribu kuzungumza naye kuhusu hilo swala la kupotea kwa mazao na kurejea ghafla, lakini majibu yake yalitushangaza. Alisema kuwa anashangaa kama sisi tunavyoshangaa. Mi nahisi ni kwa sababu amepumzika kuhusu haya masuala yake ya tiba, na ndo maana ameshindwa kuelewa nini kilichotokea. Ila kwa ushauri wangu, mimi nilikuwa naona ni bora ungeenda moja kwa moja kwa mtabibu kumuuliza, maana mtabibu ndo atakuwa na majibu ya maswali yetu.
Dadela, yaani mimi kwa mtabiri kiukweli naogopa kwenda. Yaani ndio maana niliona bora nije kwa shangazi. Ataniambia chochote. Mtabiri mimi naogopa. Wanaoenda kule bana wana roho ngumu. Mimi huko siwezi. Lakini pia ni sawa kwa kuwa hajakwambia wewe na Zumba. Sidhani hata kama mimi anaweza kuniambia. Kwa wacha tusubiri, huenda tutajua sababu kubwa ni nini na chanzo haswa ni nini mpaka Ikombe inapitia katika shida kama hizi.
Ni kweli. Lakini pia cha kukushauri kingine Mayasa, maana matatizo ya kijiji cha Ikombe ni mengi sana. Ukisema uanze kuyafikiria utajichosha bure. Mradi tu tunaishukuru miungu, chakula kimerejea, tunakula, maisha mengine yaendelee. Mimi naona kwangu ni heri.
Mimi hata sio mkaaji. Kuna kishughuli changu huko nilikiacha. Naenda tu nikakimalizie dadangu. Nitakuja siku nyingine kukutembelea.
Figili.
Nzembwa.
Binti Chifu, karibu. Mazingira ya nyumbani kwetu sio mazuri sana, hivyo samahani kwa hilo.
Mayasa, binti mrembo sana katika kijiji cha Ikombe. Usijali kuhusu hilo, lakini nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa naomba mimi na wewe tutoke tuzunguke mapolini huko tukiangalia kijiji chetu cha Ikombe. Nadhani itakuwa vizuri sana.
Kwani kuna kitu chochote nimekosea?
Hapana, wala hata sio mambo ya adhabu, ni mambo ya ukaribu tu. Yaani mimi na wewe tuzunguke tukiangalia kijiji chetu, tutazame mazingira jinsi yanavyokwenda. Nadhani utaufurahia ukaribu huu.
Sawa.
Mayasa, nashukuru sana kwa kunikubalia ombi langu.
Dada, jitahidi kung'oa nyasi. Kuna nyoka wengi sana, asije akakung'ata bure na urembo wako ukafa.
Achana naye bwana.
Dadangu kipenzi, umependeza sana.
Asante Shilwa.
Dada, kuna kitu kizuri sana nahitaji kuongea na wewe. Natumai utakipenda sana dadangu.
Sawa, karibu ukae.
Asante sana dada kwa kunipa nafasi hii. Siku zote napenda sana nikiwa karibu yako. Nikikuona unatabasamu, nikikuona unafurahi. Moyo wangu unajikuta sana una furaha pale ambapo tu nikikuona una furaha dadangu.
Shilwa, nafurahi sana kusikia hivyo. Kama ni mtu ambaye unapenda mimi niwe na furaha, basi hata mimi napenda sana wewe ufurahi.
Nafurahi sana kusikia hivyo dadangu. Lakini dada, hivi kuna umuhimu gani wewe dada kutoka huko nje kwenda kutafuta marafiki? Marafiki ambao hawaeleweki, marafiki wachafu, marafiki maskini ambao hawana mbele wala nyuma. Aliyakuwa mimi nipo pembeni yako. Unaweza ukatafuta hata mlinzi mwingine ambaye atakulinda wewe. Unaelewa fika dada, mimi kulinda sijui. Huu mkuki kwangu naona kama ni dunia nzima nimewekwa mkononi. Nateseka sana dada, mimi siwezi kulinda. Ila ukinifanya mimi kuwa rafiki yako, na kuahidi dada, nitakuwa rafiki bora sana kwako. Nitakuwa mshauri kwako, nitakufanya uwe na furaha, utabasamu muda wote kama ninavyopenda ukiwa na furaha. Nitakushauri vitu vya msingi, hata namna wewe kupata bwana ukaolewa. Vyote hivyo naweza nikakushauri dada, na utatamani ungenifanya kuwa rafiki muda mrefu na sio kuwa mlinzi. Pia hata umbea unaoendelea hapa kijijini, mimi nitakuelekeza kila kitu. Hakuna kitu ambacho nitakificha kwako. Hata nikikisikia kiko wapi, nitakifuata nikakisikilize nije nikwambie. Kwa ndio hivyo dada, ukinifanya mimi kuwa rafiki yako, na kuahidi utafurahia sana. Nahisi utawaza kwa nini kunifanya kuwa rafiki yako kwa muda mrefu na ukaniweka kuwa mlinzi, aliyakuwa sasa atakulinda.
Shilwa, unajua kipindi unaniambia kwamba unahitaji kuongea na mimi mpaka natumia maamuzi yangu kukuruhusu ukae hapo tuzungumze, nikajua labda unataka kuongea kitu cha umuhimu sana. Kwanza alikwambia mimi nahitaji mume nani? Hivi hiyo ndo kazi ambayo imekuleta hapa? Hizo habari za mimi kwamba natoka nje naenda kutafuta marafiki ambao hawana mali, marafiki wachafu, marafiki sijui maskini, hiyo sio kazi yako. Na wewe anakuhusu nini hayo? Hivi unajua unanishangaza sana Shilwa. Hivi ukijitazama wewe hapa, kwani wewe sio maskini? Alafu umekaa tu unalopoka huo mdomo wako unashindwa kuongea vitu vya muhimu. Hivi unajua kama umeniuzi? Yaani siku nyingine utakapokuja kukaa na mimi, hakikisha unaongea vitu vya umuhimu na vitu ambavyo vimekuleta hapa. Kama tu kunilinda mimi umeshindwa, huo mkuki unashindwa kuushika, utaweza kuwa rafiki yangu kweli wewe? Au unalopoka lopoka tu? Naongea na wewe.
Dada, kwani unataka kuniambia kwamba mimi siwezi kuwa rafiki yako tena? Nifanye kuwa rafiki yako dada. Nitakupa umbea wote unaoendelea hapa kijijini.
Alokuambia mimi nataka umbea wako wewe nani? Hebu nisikilize. Ukiendelea na hicho kimdomo mdomo chako, nitamwambia kaka pamoja na mama wakufukuze. Maana inaonekana umeshindwa kunilinda wewe. Yaani wewe kutembea na mimi muda mchache tu, unataka kujifanya unanijua sana. Na ndio maana siku nilisema wewe ni kambea na una mdomo. Sasa nisikilize. Fanya kilichokuleta. Toka.
Kwa dada, ina maana mimi na rafiki ndo basi.
Shilo, nimesema ondoka.
Mtabibu. Mtabibu. Mtabibu.
Haya. Mama mdogo naye mama mdogo wake mama, mama mdogo naye mama mdogo wake mama. Mama mdogo naye mama mdogo wake mama, mama mdogo naye mama mdogo wake mama.
Figili.
Zembwa. Ehe. Wewe binti, una taarifa gani hapa kwenye malango yangu?
Mtabibu, na maagizo kutoka kwa Malkia. Anakuhitaji nyumbani kwake haraka iwezekanavyo. Alafu una tabia ya kupuuza. Sasa litakukuta jambo.
Nimekuelewa. Mwambie Malkia nitafika mapema iwezekanavyo. Lakini na wewe umejua kama mimi napenda kukaidi kauli za Malkia. Shida kamdomo na hako kamdomo kako na wewe katakuponza. Kwa sababu kijiji kizima hiki wanakujua kwamba wewe ndo kile kinjiwa kipeleka taarifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa chunga sana taarifa zangu usije ukaziuza sehemu ambayo haistahili, itakuponza.
Mtabibu, nimeagizwa. Hayo mengine mimi hata hayanihusu. Fika kwa Malkia.
Alafu nyie hivi hawa wanaotokea kwenye kaya ya kichifu, mbona wamekuwa kama wenyewe wanajiona kama wana uwezo wa kuja hapa nyumbani kwangu wakatamba tu wakasema wanavyotaka kusema, eh? Hivi imekaje kaje? Sasa naona hawa nikiwaendekeza kweli litanikuta jambo na mimi sitakubali linikute jambo.
Mayasa, najua tangu tukiwa wadogo tumefahamiana, lakini hatukuwa marafiki wa karibu kiasi hiki. Lengo la kukuleta huku kuzungumza, nilikuwa nahitaji mimi na wewe tuwe marafiki, na sio marafiki tu, tuwe marafiki walioshibana kwenye kila hali.
Binti Chifu, mimi ni mtu wa chini, sistahili kuwa rafiki yako. Labda niwe mjakazi wako, nikusaidie kufua, kupika na mambo mengine, lakini sio kuwa rafiki yako.
Hapana Mayasa, usiseme hivyo. Mimi ndo nimetaka wewe uwe rafiki yangu. Kuhusu mambo ya kufua, sijui kunisaidia kupika, hayo wewe achana nayo. Nitafurahi sana kama utakubali niwe rafiki yako na wewe uwe rafiki yangu.
Inawezekanaje hilo? Familia yetu sisi ni watu wa chini sana. Sistahili kabisa kuwa rafiki yako binti Chifu.
Moyo wangu utafurahi sana kama utakubali kuwa rafiki yangu. Utajawa na furaha, upendo pamoja na amani. Hivyo nilikuwa naomba kubali niwe rafiki yako.
Lakini
hapana, hizo lakini waga zinaondoa sana mambo ya heri. Hivyo achana na hilo neno lakini, lisije likaondoa heri katikati yetu.
Sawa Dambushi, nimelikubali ombi lako.
Usiniite dada, niite rafiki.
Rafiki.
Swa dakta. He? Shilwa.
Be dada.
Kwa hiyo muda wote sisi tunazungumza wewe umekaa hapo?
Ndio dada, niliona mnaongea kwa muda mrefu sana nikachoka kusimama, ndio maana nikakaa.
Hebu simama. Wewe unafaa kusimama ukiwa unanilinda na sio kukaa hivyo. Alafu kuna mazungumzo mengine hutakiwi kuyasikia. Simama.
Sawa dada.
Mayasa, ukazoe tu waka. Nikachangamfu sana na kana mdomo kweli.
Sawa.
Kwa hiyo sasa umeona jinsi mazingira yalivyokuwa mazuri, kuna maji hapo. Sema huku ndo kuna miti mizuri sana. Ule pale mtunda unaitwa mpera.
Ule pale je, unaufahamu?
Ah, huo unaitwa msongwa. Unakulaga?
Ndiyo, huwa nakula.
Mazingira ni mazuri sana hapa Ikombe. Figili.
Nzembwa.
Karibu uketi mama.
Asante binti yangu. Mimi hata sio mkaaji. Leo nimeamua niingie jikoni mimi mwenyewe nikapika chakula kingi kwa ajili yenu wanangu. Nikaona niwaletee kwa sababu ni chakula ambacho Dedani anakipenda sana na imani atakifurahia.
Asante sana mamangu. Sio Dedani tu. Mimi pia nitafurahia kwa sababu ni muda mrefu sana sijala chakula cha mkono wako.
Usijali mwanangu, ni wajibu wangu. Aya, basi mimi niende.
Sawa mama, tunashukuru sana. Figili.
Nzembwa.
Kaka Dedan, nimekuletea chakula na ni chakula unachokipenda sana.
Asante. Lakini vipi, umepika wewe?
Hapana, hiki chakula amepika mama yetu kipenzi.
Ni sawa. Asante, nashukuru sana.
Furahia chakula na mimi pia nikafurahia chakula, maana ni muda mrefu sana hatujala chakula ambacho kapika mama kwa mikono yake.
Sawa sawa, asante, waweza kwenda. Sasa huyu ameniletea chakula pasina maji. Huyu tukimuozesha huyu atatutia aibu.